Tanzania imesikiliza kesi ya kikatiba iliyowasilishwa na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema, Freeman Mbowe, anamodai ukiukwaji wa kikatiba na sheria wakati wa kukamatwa kwake huko mkoani Mwanza mwezi uliopita. Hawa Bihoga ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Dar es Salaam.
Katika shauri la kikatiba nambari 21 la mwaka 2021 linalosikilizwa na majaji wa Mahakama Kuu Tanzania, Mbowe anawashtaki mwendesha mashtaka wa serikali, mkuu wa jeshi la polisi na mwanasheria mkuu wa serikali kwa madai ya kuvunja haki zake wakati wa kumkamata, kumpeleka na kufikishwa katika mahakama ya Kisutu kwa utaratibu ambao haukufuata misingi ya kisheria na uliokiuka katiba. Jopo la mawakili kutoka upande wa serikali ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Hangi Change limewasilisha mbele ya mahakama mapingamizi manne dhidi ya madai hayo ya Freeman Mbowe, ikiwemo kutaka shauri hilo liondolewe mahakamani kwa kuwa utaratibu uliotumika kufungua kesi hiyo umekiuka sheria, huku akiomba mapingamizi hayo yasikizwe kwa njia ya maandishi. Upande wa mlalamikaji ukiwa na jopo la mawakili 7 wakiongozwa na Peter Kibatala wamesema hawana pingamizi na hoja za serikali. Jaji John Mgeta alisikiza shauri hilo ambalo limekuwa likifuatiliwa kwa karibu na jumuiya za kimataifa, ameridhia kusikizwa kwa shauri hilo kwa njia ya maandishi na kuwataka kuwasilisha hoja za pande zote hadi kufikia Septemba 13 na maamuzi yatatolewa Septemba 23. John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje Chadema, amewaambia wanahabari.
Kwa hiyo leo upande wa serikali wameleta mapingamizi manne kama jaji alivyosema, na amewapa nafasi mawakili wa serikali walete utetezi wao ifikapo tarehe 6 mwezi huu wa 9, na upande wa madai uwasilishe majibu tarehe 9 mwezi huu mwezi ujao wa 9, na jaji atatoa maamuzi kuhusu mapingamizi hayo tarehe 23 mwezi wa 9.
Nje ya viunga vya mahakama, hali ya ulinzi ilionekana kuimarishwa huku wafuasi wa chama cha Chadema wakionyesha imani kwamba haki ya mwenyekiti wao ipo karibuni kupatikana na kumpa tumaini kiongozi huyo. Katika hatua nyingine, kesi ya uhujumu uchumi ambayo ndani yake kuna makosa ya ugaidi inayomkabili Freeman Mbowe na wenzake inatarajiwa kusikizwa kesho katika Mahakama Kuu divisheni ya uhujumu uchumi. Ni takribani siku 40 sasa tangu Mbowe alipokamatwa na jeshi la polisi wakati chama chake kilipojaribu kuandaa kongamano la kudai katiba mpya huko mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Leo ni kesi ya mwenyekiti Freeman Mbowe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali DPP pamoja na mkuu wa jeshi la polisi. Alifungua kesi ya kikatiba kwamba wakati anakamatwa haki zake ziliingiliwa, wakati anasachiwa mpaka wakati anafikishwa mahakamani kimya kimya bila mawakili wake. Kwa hiyo leo upande wa serikali wameleta mapingamizi manne kama jaji alivyosema, na amewapa nafasi mawakili wa serikali walete utetezi wao ifikapo tarehe 6 mwezi huu wa 9, na upande wa madai uwasilishe majibu tarehe 9 mwezi huu mwezi ujao wa 9, na jaji atatoa maamuzi kuhusu mapingamizi hayo tarehe 23 mwezi wa 9. Kwa hiyo hicho ndicho kilichoendelea, na kesi itasikilizwa kwa maandishi kwa pande zote kuwasilisha utetezi na ushahidi kwa upande kwa njia ya maandishi, na jaji ataamua tarehe 23 hayo mapingamizi ya awali ambayo yamewasilishwa mahakamani. Kwa kifupi, hayo ndio yaliyojiri kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania leo.
Kwa nini wameamua kutumia njia ya maandishi?
Ni utaratibu tu wa kawaida kwamba wanaweza wakatumia njia ya maandishi ili shauri liende haraka. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuambia kwamba kesho ni siku ya kesi ile ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti na wenzake watatu. Itafanyika Mahakama Kuu maalum ya ufisadi kama mnaifahamu, iko ndani ya chuo cha sheria Law School pale Ubungo Mawasiliano, na kesi itaanza saa 3 kamili asubuhi. Kwa hiyo kesho ataletwa mahakamani kwa ile kesi nyingine ya ugaidi saa 3 kamili asubuhi Ubungo, kwenye divisheni ya mashtaka ya uhujumu uchumi na ugaidi. Nawashukuru sana.
Usivuke hapo, angalieni maelekezo, usivuke mwisho hapo.
Haya, hapa msivuke jamani. Panatosha hapo, panatosha hapo.